Wanasimba wanameremeta, lakini pia hatukuacha nyuma hata watani wetu wa Utopolo tuko nao hapa, tuwapongeze. Ndugu mgeni rasmi, hawa ni watani. Ni mengi yaliyozungumza kweli kwamba sisi kama wanasimba tawi la Nyikonga tulikubaliana, sio kwamba ni busara ya mwenyekiti peke yake, tulishirikiana wanasimba wote tukaliweka kwamba ni lazima tuwepo na wanayanga kwenye tamasha letu la kwanza la Simba Day. Makofi na vigelegele. Tusingeweza peke yetu kuwezesha kufika hapa, lakini pia niwapongeze wanayanga wote tulioweza kufika hapa kwa ajili ya kuungana na sisi kwenye tamasha hili la Simba Day. Asanteni sana wanayanga, tunawashukuru. Tuendelee kuwa na moyo wa hivi, kwa sababu Simba na Yanga sio uadui, bali Simba na Yanga ni upinzani, lakini pia ni urafiki. Wale mnaochukulia kwamba Simba na Yanga ni uadui, basi mkono wa sheria upo na nyinyi. Tunataniana, lakini tunapofika kwenye masuala ya kawaida tunaambizana ukweli. Nimshukuru anaitwa mzee nani yule? Mzee Konda.
Yes.
Mzee Konda alikataa kiti chekundu, lakini kiti cheupe akakikubali. Tumpongeze.
Wananchi wanaimbishwa rege hapa, muziki maarufu.
Huyu Mzee Konda hakujua hata kiti cheupe ni cha Simba, akakimbia huku, lakini akajikuta yumo mle mle. Kwa hiyo ni swala la kukupongeza mzee, tunakushukuru naendelea kuenjoy kwenye sherehe yetu. Wanasema kwamba tutaupiga mwingi mwaka kesho. Mimi nikuhakikishieni kwamba kwa ushirikiano tuliofanya huu ni zaidi ya mara 10 sasa tutakao kwenda kufanya mwaka kesho. Ninaamini wanasimba wanauamini uongozi waliouteua, na sisi hatutaki hata kuchakachua hata mia kwa ajili ya wanasimba wa Nyikonga. Ningeomba sasa mwenyekiti wa Simba popote alipo, lakini pia mhamasishaji Mohamed Ali, msemaji wa Simba popote alipo, ayatambue matawi ya vijijini kwamba na menyewe yapo kwa ajili ya kuiunga mkono Simba, hususan wanapokwenda kufanya matamasha ya Simba Day.
Tuna eneo, tuna kituo cha afya, ngoja tukafanye kazi. Tukuombe mgeni rasmi, baada ya hafla yote kuisha, tukishamaliza na kula, tuongozane ukaone kazi iliyofanywa na wana Simba. Simba!
Unyama mwingi,
Na kwa sababu tupo mbashara, tutahitaji pia na mwandishi wa habari tuwe naye kule, naye akaone ili achukue pia na picha za ukumbusho. Na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wana Simba ambao una jukumu kubwa. Kuna mtu alikuweka kibarua cha kufyatua matofali, lakini Ijumaa ukasema umwirabi, ukaja kujitolea. Jipongeze kwa makofi na vigelegele. Simba!
unyama mwingi.
Tunawashukuru pia wale ambao hamkupata nafasi. Tunajua hamkuacha kuja kwa kiburi, mliacha baada ya kutingwa. Tuwaombe pia kwenye matamasha mengine, wakati wananchi na watani zetu wa jadi wanajifunza kwetu, mwakani tukiambizana shughuli fulani ya kijamii tunaenda kuifanya, tukaifanye kwa vitisho, kwa nguvu, kwa ari na nguvu zote, ili kazi iendelee, kama msemo wa mama wa taifa.
Ila anachowaomba ndugu zangu, mengi yamesemwa sana, tushirikiane, tupange mipango yetu vizuri. Mwakani mtamuona mwananchi, na nafikiri mwananchi atakapokuwa mbele yenu hamtaona mchanganyiko, mtaona sura moja tu ya mwananchi. Mimi naona, je, nauliza swali, kwa nini Simba ina mchanganyiko? Mara mweupe, mara mweusi, mara mwekundu, mara nani? Ni Simba gani hiyo? Ni Simba ya kufanyaje? Ya kubabaisha. Angalia mwananchi mwakani unaokuja, mtaona maendeleo yake. Nachowaomba ndugu zangu, tunapokuwa kwenye runinga, kwenye mpira, hata timu ikifungwa ya Yanga, ikifika mwana Simba, hebu nipe pole, nipe pole kwa soda nipate kuburudika. Sasa wengine humu ukienda ukimwambia kwamba nipe pole, Anasema sina hela. Kwa nini? Ni utani ama tunafanyaje? Kwa sababu ushabiki sio ugomvi. Ushabiki ni ndugu zako. Unaona, tunapopata matatizo, mwana Simba hudhuria.
Nimefurahi sana baada ya kuwakuta Wananyikonga wana sherehe hapa na nyuso zao ziko safi zinapendeza sana. Hivyo sina budi kwa kuwapongeza, japokuwa mnasema mnaanza, lakini naamini shughuli iliyofanyika hapa si kizembe. Maana mnapokusanyika kwanza huwa ni changamoto kubwa. Mwanzilishi aliyeanzisha hili tamasha ninampongeza sana, kwani sisi ni wamoja. Kwa nini ninasema hivyo? Ndugu zangu wananchi wa Nyikonga, wa Tanzania, huwa tuna changamoto sana ya fikra kwamba mnapotaka kukifanya kitu kizuri lazima kuwe na mvutano. Sasa tunapovutana tukumbuke kuvutana kwetu tuelekeze mahala ambapo penye mafanikio, na mafanikio pasipo upendo hapawezi kufanikiwa.
Kwa jina naitwa Mpelwa Sekela, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyikonga. Kwa mara nyingine hapa ni mgeni rasmi kwenye sherehe hii fupi ya Simba. Simba! Jambo la kwanza, mara nyingi mashabiki wa mashariki pale wanapokutana watani wa jadi Simba na Yanga huwaga na mvutano mkubwa, huwa na kelele, kutukana na maneno ambayo sio msingi, kitu ambacho sio msingi mzuri kwa maslahi ya wanasimba au ya wanayanga. Wote sisi mashabiki pale tunapokutana ukumbini, inabidi tuwakosoe wachezaji wetu, tukosoe timu zetu, na tusije kukosoleana sisi wenyewe, inakuwa ni bifu. Na pale tunapokutana hata barabarani inakuwa ni bifu kubwa. Kabla ya kujenga hoja tuseme nini, ili kusudi na sisi sauti zetu ambao wako juu wasikilize sauti zetu tunasema nini. Tujengeni hoja ya kukosoa timu zetu, tujengeni hoja ya kukosoa wachezaji wetu, tusijenge hoja ya kuwa na malumbano sisi washabiki. Simba! Tunapofanya hivyo ni jambo la msingi kuhakikisha amani inapatikana Kabanga, Ikumbigazi na huku nani na huku kijiji cha Magenge. Tuwe karibu kwa ajili ya kusimamia amani ya wananchi wetu na amani ya Watanzania wetu, ili kusudi tupate maendeleo ya kutosha. Kama ikikosekana amani na maendeleo hayapo, amani ikiwepo na maendeleo yapo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Waziri Mwambengeni, ni mkazi wa kijiji cha Nyikonga, tawi jipya la Nyikonga. Nimejisikia faraja na nimejisikia vizuri ya na imani sisi ni tunakera kila mwaka na sio mwaka huu, ingawa wamechukua misimu miwili, lakini sio malengo, sababu unapochukua ligi umechukua na makombe mengine alafu hujafanya vizuri kimataifa, hujafanya zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Anthony Badebe. Mimi ni shabiki wa Simba damu damu. Mimi kwa upande wangu najisikia furaha sana, faraja sana kwa sababu ndo tumeanza mwanzo mgumu walisema, ila lakini tumefaulu, tumeweza.
Tawi jipya.
Tawi jipya tuna kwa sababu ndo tumelifungua na tutazidi kuhamasisha na wengine ili kusudi wazidi kuonekana kwenye tawi.
Mwaka huu vipi timu yenu itachukua ubingwa?
Mwaka huu matarajio ni makubwa, lazima nichukue ubingwa kwa sababu nimewaachia ndani ya misimu ambayo umechukua, ila najua mwaka huu ni wetu, tunaanza.
Naitwa Adija Omari, ni mshabiki wa Simba.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Petro. Mimi ni mshabiki wa Simba. Aisee, najisikia furaha sana kwa siku ya leo kwa sababu na furaha kuwa na wanachama wenzangu, mshabiki wangu. Aisee, furaha ipo.
Zainabu Kajuma.
Sawa, kwa maana ni shabiki wa Simba.
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Unaipenda sana Simba.
Ninaipenda sana Simba. Tutachukua, nina imani tutachukua ubingwa. Yaani tuna furaha sana, tumekusanyika hapa na wanasimba wenzangu. Yaani nina furaha kubwa kweli.